Kiongozi, mambo vipi?
Salama ndugu yangu.
Michezo zinakwenda fresh kabisa.
Mungu ni mwema.
Ndio, vipi?
Tuko kwenye mfungo wetu wa Ramadhani. Mungu anatusaidia tunapumua safi.
Umefunga kweli?
Tumefunga.
Kabisa. Kifungo cha ngapi wewe?
Cha tisa.
Kweli kumbe umefunga. Bwana, turudi kwenye soka, swala la michezo, swala zima la mchezo. Timu gani hapa nyumbani?
Mimi Msimbazi.
Msimbazi.
Chama langu.
Ndio. Kwa nini Msimbazi kwanza?
Eh?
Kwa nini Msimbazi kwanza?
Kwa sababu yani ni kutoka moyoni. Yani toka nimezaliwa. Yani mimi kusema ule uhalisia. Rangi yangu rangi nyekundu. Hata ningekuwa wapi nafanya nini hata ikawaje mimi ni Msimbazi.
Wewe ni Msimbazi.
Yeah.
Na bwana Msimbazi huyo bwana, kwenye draw ya makundi leo inaonekana semaji lenu limeweza kutamba na limefungua hamasa rasmi kwenda kuwakabili Al Ahly. Wewe unawazungumzaje Al Ahly?
Mimi sitofautiana sana msemaji wangu. Hata mimi ningefunguka vile vile. Kwa sababu Al Ahly kwetu sisi ni kama vile tunacheza na mashujaa hapa Tanzania.
Mashujaa tena?
Yani tukicheza na Al Ahly kama mashujaa kwa sababu wale tumeshawazoea, wameshatuzoea.
Al Ahly
Yani wakija hapa hatoki mtu yani. Yani ni goli tatu kule tunatukaza.
Lakini bado inaonekana kuwatosha nguvu.
Yani wale kuja hapa na sisi na wale pale. Yani hata wenyewe kwanza tulivyocheza hapa kipindi kile wanarudi hapa kucheza na Yanga, waliulizwa wakasema kuna timu inaitwa Yanga. Wakamwambia ipo na shughuli hayo nao waliona vile vile. Kwa hiyo sasa hivi hatuna masiara kabisa Tanzania. Yani hapa anakula tatu kule tunaenda kumalizana naye.
Hizo tatu kwanza mnaziona wapi ile jeuri la kusema kwamba anakula tatu Al Ahly, wakati tunaona ni mpinzani hujawahi kumwamba tatu hapo kwa Mkapa.
Kwa sababu Kwa Mkapa walitupiga tano hapa tuwapiga mbili. Lakini tulikuwa kwenye makundi ni ile ilikuwa ni kwamba inahesabiwa point. Lakini sasa hivi mtoano, hatujawahi kuona mtoano. Lakini kwa sasa kwa sisi sasa hivi Tanzania nasema kabisa kwamba sisi hapa anakula tatu tunaenda kumaliza naye kule. Yaani timu yote inaingia hapa ugenini.
Ndio. Kwa walichokifanya wamekifanya vizuri, sio kwamba wamewafanyia fiti na mtoke msione nusu.
Nusu mwaka huu tunaiona kwa sababu ni miaka minne tunateseka. Sasa tumeshakuwa kwa hatua tuliofikia sasa hivi tuna timu mbili Afrika. Yaani Tanzania imetoa timu mbili klabu bingwa kwenda nusu fainali. Yaani na tunapita wote. Hatuna masiara kabisa.
Ndio. Bwana, unasema nusu unaingia, lakini tukijaribu kuangalia safu back four, back yako inaonekana kwamba inaruhusu sana magoli. Pengine labda nadhani kikosi kipi unachokiona kama endapo Benchika akianza nacho kitakwenda kufanya vizuri?
Kikosi changu mimi napendelea kabisa Ayubu Kapombe kama kawaida. Inonga tunajua ukuta wa Eriko Shabalala sawa, Kanoti awepo nani huyu pale katikati pale Chama awepo, Chama kama kawaida awepo. Unaona Kanoti kule tumkute ndugu yetu nani Saido, ni watu ambao wanapambana kweli kweli yani. Sema ukweli yani, japo umri umeenda lakini ni mtu ambaye yani achoki, anaweza akafanya chochote muda wote.
Turudi hapo kwa goalkeeper Ayubu. Kwa Ayubu umeona nini hadi umeamua kumtaja Ayubu wakati awali mlionekana kama nyinyi mashabiki kutokuwa na imani naye? Nini kwa flash mpaka umeamua kumtaja Ayubu?
Ni kweli kama tuliona kwamba kidogo labda ni ligi tu alikuwa hajaizoea kwa sasa, lakini sasa hivi Ayubu anaweza kwa sababu ana uwezo kwa yani wachezaji hata kama kidogo pressure inakuja, anaweza kuwapozesha akaweka sawa na akafanya kitu ambacho ni kizuri. Sawa.
Kama kipi hicho?
Yani anaweza kuwapozesha wachezaji kwa maana kwamba akiona kama ameshambuliwa sana, anaweza kukaa nao au kuwaelekeza jinsi gani ya kufanya, hata kama beki yetu kidogo inakuwa haina maelewano, anaweza kuwapanga.
Lakini takwimu zinaonyesha kwamba nyumbani uwezo wa kushinda nyinyi Simba mnao, lakini uwezo wa kwenda kuzuia magoli kule ugenini hamna. Hiyo nakubaliana nao?
Kwa sasa hivi kwa ile hali tuna uwezo, kwa sababu hapa tulicheza kombe letu ile la mabingwa wa Afrika wale 10 hapa tukawa 2-2, kule tuliwafunga, lakini tulikuja kufungwa goli la bahati mbaya. Hii ni sio kwamba nini, yani tuliwafunga goli moja tu mpaka dakika za nyongeza ndio wanarudisha tena ile kwa yani mpaka tuseme kwamba kocha wetu pale kidogo alifeli kitu fulani, kwa sababu unapofikia hatua zile pale unaongoza ugenini, usiwatoe wachezaji, huwezi kuwatoa na mforward unaingiza beki, na wale jamaa unawajua kwao wanashambulia kweli kweli. Kile ni kitu ambacho kilichokosti pale sisi kutokufanya vizuri, lakini tayari tulikuwa tushapita hivi kuingia nusu fainali.
Ndio. Wewe hatua ligi kuu unaonekana kuwa imara sana Simba. Al Ahly vile vile anaonekana kuwa mbaya sana kwenye hatua kama hasa hizi za one game tu mtu anaondoka. Hasa mmeenda kukutana, wewe unaitaka nusu, yeye anaitaka nusu. Pengine unaona ugumu uko wapi sasa hapo?
Ugumu kwa sisi kwa wale Al Ahly sio kwamba ni wabaya, Kwa kipindi hiki hawako vizuri, lakini watu wanaweza kuamua game muda wote, sawa, kwa sababu wana uzoefu wa mashindano, walishachukua ubingwa na sisi tunautaka ubingwa. Ogopa mtu ambaye anayetaka ubingwa hajaupata ubingwa, yeye atafanya ile kwamba alishazoea kuchukua, na sisi tunauhitaji ubingwa. Kwa hiyo hatuna masiara kabisa hapa.
Yaani mnavimba kwa sababu ya Benchika. Benchika anaonekana kuogopa na Al Ahly, ni wana mnavimba.
Sio tu kwa sababu ya Benchika, kwa sababu Benchika naye ana uzoefu wa mashindano haya, unaona. Kwa hiyo sisi hata kama Benchika yupo na tunapata jeuri kutoka kwake, kwa sababu ana uwezo wa kuwajenga wachezaji kisaikolojia, yani kwamba wale ni nani, sisi ni nani, hata nyie mnaweza tu. Na ndio maana unaona hata kwenye AFCON wote Waarabu walitolewa nje, wakabaki Afrika ndio walipambana wenyewe. Kwa hiyo sisi wale kwetu ni wa kawaida sana, ni Simba kwa sasa.
Sawa, Tanzania tumebakiza timu mbili, Simba pamoja na The Young Africans. Young Africans wote mna vibarua vizito. Watani wako unawazungumzaje mbele ya Mamelodi Sundowns?
Kwa mimi, kwa sababu sio tunatetea taifa letu, mimi nawaombea washinde, kwa sababu tumeshakuwa tuko mbali sana sisi katika soka la Afrika. Kwa hiyo mimi kwa watani zangu vile vile naomba washinde, tupite wote nusu fainali ili tupate hata timu nyingi kipindi kinachofuata.
Sasa nusu fainali mkikutana na mtani sitaharibika?
Hapana. Hapana.
Au ndio utakuwa utamu wenyewe?
Yaani mimi kwa sasa ndio itakuwa utamu kwa sababu namna ya kweli yani.
Utamwamba ngapi endapo kama ikitokea?
Ikitokea
Maana yeye kumbuka alikulaza 5-1.
5 ni kweli, lakini zile 5 tulikuwa tunamnaye, ila ile timu ambayo tulipiga goli 6 walikuja walituletea show hapa. Oh, mimi anifunge mpaka arushe magoli ya mtani, na sisi lengo letu tulikuwa tumpige 8, yani za mtani zile 5 na za kwake.
Wewe kwa akaponea chupu chupu.
Yani aliponea kwa sababu zile zigonga mwamba za chama zile mbili ilikuwa 8. Ilikuwa tunampiga 8, yani tumpige zile za kwake 3 na za mtani 5. Ndio ilikuwa lengo letu.
Sawa. Nikuulize swali lingine la kizushi tulikuwa tumaliza na ila hapa. Endapo kama ikatokea Simba amekwama kuingia nusu fainali, pengine wewe kama shabiki wa Simba utajisikiaje?
Of course nitajisikia vibaya, lakini nitafanyaje kwa sababu ni timu yangu. Hiyo inatokea, mpira unadunda. Mpira unadunda.
Ile michuano ijayo kama vile Simba unaweza kuiona wapi?
Msimu ujao tutakuwa vizuri zaidi.
Zaidi hapa mlipo.
Zaidi hapa tulipo, kwa sababu kila siku tuna improve.
Sasa hivi zungumza na shabiki ambaye bado ameonekana kuikatia tamaa Simba sasa hivi, jaribu kuzungumza naye hapa.
Aliyekata tamaa kuhusu Simba, mimi namwambia kwamba sikate tamaa kwa sababu hii ni michezo. Sawa? Yani mpira unadunda siku zote. Kama umefeli leo, kesho kutwa unaweza ukaenda mbele. Kwa hiyo mimi naona kwamba yeye namwambia sikate tamaa kabisa katika swala la Simba. Tuko vizuri. Japo anaona kama Simba iko vizuri, lakini kwenye swala la kimataifa ataona Simba ikoje.
Unasema unakuita nani pia?
Mimi naitwa Answari James Kilindi.
Swali James.
Answari Juma Ndoye Mkilindi.
Ndio shabiki lenyewe la Simba.
Mimi wa Simba, yani tabata uniambie kitu ndugu yangu.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.